Kwa majina yangu naitwa Asifiwe Deborah Gosbert. Kwanza kabisa nina furaha kufika siku ya leo, maana ni siku niliyosubiri kwa hamu, ni siku ninayopenda sana. Namshukuru Mungu pia kwa kunipa uhai na kuweza kufika siku ya leo. Kiujumla kwa akili zangu sikujua kama ningeweza kufanikisha hiki kitu, lakini Mungu amenipigania na kuniwezesha.
Ila mimi namuita baby, my sweet, my darling, my husband to be.
Wow. What? Huh? What we? Na mengine mengi, makofi na vigelegele kwa ajili yake tafadhali.
Huyu ndo niliyemleta mbele yenu. Tafadhali naomba mpokee, naomba familia yangu mpokee. Huyu ndo mpenzi wangu, ndo mume wangu hapo baadaye.
Asante, asante, asante.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hii zawadi nimeitoa nikiwa na maana.
Ndio.
Mpenzi wangu, ninataka nikupatie hii zawadi, lakini na kitu cha kuongelea kuhusu hii zawadi. Huu ni mkanda na inawezekana ukawa bei nafuu, lakini nataka nikwambie kwamba pale utakapokuwa mume wangu na nitakapokuvalisha, ninaomba utapokuwa kazini au sehemu yoyote ile upo usafarini, ninapokufunga naomba asifungue mtu yeyote mpaka urudi.
Watie maneno, makofi na vigelegele. Wacha everything given. Thank you.
Finally napenda nimshukuru mpenzi wangu ambaye ni mume wangu hapo baadaye kwa sapoti yake. Kwa kweli amenisupport, amekuwa bega kwa bega, na bila yeye nadhani tusingefanya haya mahafali, lakini kwa sapoti yake na moyo wake wa upendo hakika tumeweza kufikia siku ya leo. Nakupenda sana baby wangu, Mungu akubariki na wewe. Pili, napenda niwashukuru wazazi wangu na familia yangu kwa ujumla kwa ushirikiano wao walionipa mpaka kufika siku ya leo. Mbarikiwe sana.
Hata waacha kamwe. Mpende Mungu na Mungu atawapenda. Barikiwe sana.
Tabasamu langu usoni
Ehe. Mama anaendelea kuomba. Mama anaendelea kutona hapo jamani. Chapati kidogo, kuna kikunio cha nazi pale kidogo.
Ni mwema, mkavae vizuri, mkapendeze.
Ehe. Mkapate kuipamba nyumba yenu.
Nimefanyika baraka, niliyeonekana sifai. Umeniheshimisha, umenipa sababu ya
Tatu, napenda niwashukuru wanakamati wote, wageni waalikwa na ndugu kwa pamoja ambao mmenisupport mpaka kufika siku ya leo. Mungu awabariki na waongezee pale mlipotoa. Asanteni sana.